Homa ya pambano la watani wa jadi likipanda huko Yanga, unaambiwa mabosi wa timu hiyo wameweka tofauti zao pembeni na kuungana kwa pamoja kuhakikisha wanamfunga mtani wao Simba. Pambano hilo linalosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa timu zote mbili kongwe limepangwa kufanyika Januari 4, 2020, Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Timu hizo zitakutana kila mmoja akiwa na benchi jipya la ufundi. Yanga wenyewe wataongozwa na kaimu kocha mkuu Charles Mkwasa Master anayechukua nafasi ya Mkongomani Mwinyi Zahera, huku Simba wakiwa na Mbelgiji Sven van der Broek aliyemlisi Patrick Aussems. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kamati ya utendaji wa timu hiyo, mabosi wao walikuwa tayari kufungwa na timu yoyote katika ligi, lakini sio watani wao Simba. Mtoa taarifa huyo alisema mabosi wao wamewekwa tofauti zao pembeni, huku wale baadhi ya viongozi waliotofautiana kipindi cha uchaguzi waliomweka madarakani mwenyekiti Daktari Mshindo Msolla na wale wengine waliokuwepo nje ya timu wakiwa sawa kuhakikisha mnyama anakufa taifa Jumamosi. Mtoa taarifa huyo aliwataja baadhi ya viongozi hao ni Hussein Ndama, Hussein Nyika, Seif Magari, Abdallah bin Kleb, Moses Tabaro, Samuel Lukumani na naibu waziri wa kazi, vijana na ajira Antonio Mavunde ambao wamejipanga kuhakikisha wanawafunga watani wao. Aidha, aliongeza kuwa katika kuhakikisha wanaondoa hofu ya hujuma, viongozi wamepanga kuwalisha yamini wachezaji wake wote kambini mara baada ya mchezo wao dhidi ya Biashara ambao utapigwa uwanja wa Uhuru Jumatatu. Kama unavyojua, hivi karibuni uongozi mpya ulitofautiana na baadhi ya wale wa zamani katika masuala mbalimbali ikiwemo suala la mauzo ya jezi mpya kabla ya GSM kushinda zabuni ya kuuza jezi hizo. Tofauti zao wameziweka kando na hivi sasa wakati wakielekea kwenye pambano la watani wa jadi. Hiyo ni kawaida kutokea wakati tukielekea kwenye mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, hivyo usishangae. Katika hizi timu tofautiana kawaida sana, lakini inapokuja swala la pambano la watani wa jadi basi watu wanaungana kwa pamoja ili kuhakikisha mmoja anapata ushindi. Lakini kwa Yanga wenyewe wameonekana kuunga mkono wote kwa pamoja ili wapate ushindi kwa viongozi wao. Wamepanga kuwatumia wazee wao katika kuwasilisha yamini na wachezaji wote mara baada ya kuingia kambini kujiandaa na pambano hilo kwa hofu ya kusalitiwa. Pia uongozi wa Yanga umeimarisha ulinzi kwa kuongeza makomando kwenye kambi yao mara baada ya kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea mkoani Iringa kucheza na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Makamu mwenyekiti wa timu hiyo Frederick Mwakalebela amesema timu hiyo imeweka kambi yao Nafeland Hotel Magomeni, Kagera, Dar es Salaam. Mwakalebela aliongeza kuwa lengo la kuongeza ulinzi hotelini ni kuhakikisha wanakabiliana na hujuma, fitina zinazoendelea kupangwa na wapinzani wao Simba ili wapate matokeo mazuri atakapokutana. Tunafahamu mbinu tunazoziendeleza kuzipanga watani wetu ni ngumu kukabiliana na changamoto ya ulinzi hotelini kutokana na watu wengi kuja hotelini hapo, lakini utatumika mbinu zetu tunazozijua kuimarisha ulinzi na zaidi ya makomando 5 hadi 10 watakuwepo hapo, alisema Frederick Mwakalebela kuelekea mtanange baina ya Simba na Yanga Januari 4, 2020 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Kidani Stars, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Pia usisahau kulike na kushare. Mimi ni Abdallah Hamza.